Bwana Yesu asifiwe. Musa, na ili nisirudi nyuma kidogo, hebu tusome katika kitabu cha Yohana 15 aya yake ya 4. Yohana 15 aya yake ya 4, tuone maandiko inasema nini. Mstari wa 3, sorry, mstari wa 3, na tunaweza kusoma mpaka 8. Inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Jina la Bwana lisifiwe. Musa akaelekezwa na akashauriwa na Mungu ya kwamba awachukue Walawi. Ukisikia Walawi na makuhani ni tofauti. Walawi walikuwa ni wasaidizi wa makuhani, na neno linasema watakapokuwa wanapangiwa kuwekwa katika kazi hiyo, ilikuwa ni lazima wawekwe kando na watu wengine, ilikuwa ni lazima watengwe. Maandiko imesema watoe waweke kando na Waisraeli. Ingawaje watatumika Waisraeli, lakini waweke kando kwanza. Kwa nini wanawekwa kando? Wanawekwa kando ili wapate kuoshwa au kusafishwa. Amen. Amen. Waliwekwa kando wapate kusafishwa. Na ndio unaona wakati tumechagua viongozi ili kuwasafisha, wapate kuwa na mwelekeo, wapate kuwa na kujua ni nini inawafaa kufanya, wasiwe tu Wakristo wa kawaida. Tunawaweka kwa seminari, tunawafundisha ili tuwaambie sasa ninyi mmetoka katikati ya washirika na ninyi sasa mnategemewa na mna majukumu ambayo ni tofauti na washirika wa kawaida. Na mtu ili apate kufanya kazi tofauti na wale ambao alikuwa anakaa na wao, ni lazima afanyiwe kazi ya kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima huyu mtu aoshwe. Na ndipo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa lile neno ambalo nimewapa. Yesu alikaa kando na wanafunzi wake, akawafundisha jinsi ya kubehave, jinsi ya kukaa, jinsi ya kutenda mambo, jinsi ya kutoka, jinsi ya kuingia. Akawafundisha ili wanapohudumu wasiwe kama mtu mwingine wa kawaida. Hiyo ndiyo sababu ya kusafishwa kule. Kuoshwa kule sio kuwekwa kwa maji na kuoshwa na maji na sabuni. Hapana. Ni kuondolewa mawazo yale ambayo ni ya mtu wa kawaida na kuwekwa mawazo ya mtumishi. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni jambo la aibu mtu ambaye ametolewa na amechaguliwa kuwa mtumishi bado akikaa kama yeye ni mshirika wa kawaida. Huwa jambo hilo halionyeshi heshima yake hata kidogo.
Kwa sababu lazima mtu apate mabadiliko, lazima mtu apate mawazo tofauti na yale ambayo alikuwa nayo. Jina la Bwana na litukuzwe. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo mtu ili atawazwe, ili awekwe wakfu, ni lazima kwanza asafishwe, na anasafishwa kupitia neno. Amen. Amen. Anasafishwa kupitia mafundisho, anafundishwa mambo ambayo ni mazito kuliko mahubiri ya kawaida, anaelekezwa kuliko vile washirika wa kawaida wanavyoelekezwa, ili huyu mtu, maana sasa ameingia katika kiwango cha kutegemewa, asiangushe yale ambayo anategemewa kwayo, awe mtu ambaye ataaminika, atatumainiwa kushika hilo gari na kuliendesha mpaka mahali anatakiwa alipeleke. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo yanafanyika wakati wa ordination au yanastahili kueleweka vizuri. Katika Waibrania 5 kuanza 1 mpaka 10. Tusome maandiko hapo tuone Waibrania wameambiwa nini. Waibrania 5. Wa utaratibu. Mungu ni Mungu ambaye anapenda mambo yakae kwa njia ya heshima. Haleluya. Salimia mtu mwambie Mungu hataki mashindano. Hataki nini? Mashindano. Mungu mwenyewe, imagine vile amejigawa katika utatu na heshima ambayo wamekaa nayo tangu wakati wa milele hiyo ambao hatujui, na hakujakuwa mashindano kati ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote wanapofanya kazi wanaonekana kama ni mmoja amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe akiwa ndiye kichwa cha Kristo, ye mwenyewe anakaa mahali pake, Kristo akipewa mamlaka, maana Kristo Mungu amemuinua sana, amempa mamlaka ya dunia yote, pepo zote, nguvu zote, mamlaka zote, falme zote ziko chini ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anahudumu akiwa chini ya Baba, na atakapomaliza kuhudumu, neno linasema atarudishia Baba mamlaka yote. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kanisa ambayo ni maisha mazuri, yanayofanya watu wakae kwa utangamano, yanayofanya watu wakae kwa heshima, yanayofanya watu wahubiri injili vizuri, ni maisha hayo ya watu kuwa chini ya mamlaka. Amen. Amen. Na neno limesema hakuna ajitwaliaye heshima hiyo, hakuna anayejifanya. Kuna wakati ambapo nilikuwa nazungumzia watu na nikawaambia ya kwamba kulingana na kuangalia kwangu na mafunuo ambayo Mungu amenipa, Mungu amenifunulia hivi ya kwamba kuna mito mitatu, sio mto, mito, yani mwito, calls. There are 5 calls. Na mito hiyo mitatu ya Mungu ni kama moja au mbili, kwa sababu nilichunguza nikaona ya kwamba kuna watu ambao wanaitwa na Mungu. Wanaitwa na nani? Na Mungu. Kuna watu kabisa wanaitwa na Mungu. Na watu ambao wameitwa na Tambua kwa jinsi ambavyo wanakaa, kwa sababu wao wanamheshimu Mungu, wanaheshimu watu, ni wanyenyekevu, hawana majivuno, hawana kiburi. Dalili za watu ambao wameitwa na Mungu ni hivyo, na wanasikiaga Mungu sana, na hawatakagi kufanya mambo bila kumuhusisha Mungu. Hawajichukulii weza kama ni wao, wao wenyewe wanatumika wakiwa chini ya Mungu, sababu ni Mungu aliwaita. Amen. Mtu mwingine ambaye niliona ameingia katika huduma, lakini ni yeye mwenyewe alijiita. Ni alifanya nini? Alijiita. Yeye mwenyewe alijiweka na akawa. Na nimeona watu wa aina hiyo. Mtu ambaye kabisa anaelewa kwamba sina uhusiano na Mungu, lakini mimi hapa nitakaa kama nimewekwa na Mungu. Na anakaa na watu wanashindwa, lakini matunda yake bado huwa yanakuwa dhahiri. Hakai sana bila kutambulikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanaletwa na shetani. Wanaletwa na nani? Na shetani, kama vile Yuda. Mnakumbuka Yuda? Yesu alisema nimewaita 12, lakini mmoja ni wa nani? Ni wa shetani. Geukia mwenzako muulize, katika ufalme wa Mungu nani alikuleta? Je, uliletwa na Mungu au ulijilete au uliletwa na shetani? Kwa sababu kuna mtu kabisa ajenda yake ni kutimiza malengo ya nani? Ya shetani. Na ni ndani ya nini? Ya kanisa. Watu wengine ambao wakati mwingine huwa tunashindwa kama ni Mungu, maana wakati mwingine wanaenda na wanarekebishika na wanakuwa wazuri, ni watu ambao wanajaza vacuum. Watu ambao wanajaza nafasi ya kwamba kumeonekana hakuna mtu, sasa ni nani? Ingia tu. Wakati mwingine huyu mtu anakuja na anajitengeneza na anafit. Wakati mwingine, lakini si kila wakati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mwito mwingine. Mwingine ni public interest. Ni watu walichangia, wacha afanye nini? Aingie. Watu ndio walisema wacha afanye nini? Aingie. Na Sauli ni mmoja ambaye aliingia under public demand. Sauli yule mfalme aliingia under public demand na akaingia, lakini waona sababu hakuwa na ajenda ya Mungu ndani yake, alikuja akaanza kuendelesha ajenda yake na wakapitana na Mungu. Si Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo hayo ni vizuri kuyajua na kuyasikia. Tusome katika kitabu cha Numbers 27, tuanze mstari wake wa 15. Kitabu cha Numbers, Hesabu 27, Hesabu aya yake ya 15 mpaka nafikiri 23 hapo. Maandiko inasema, Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, mtoe Yoshua mwana wa Nuni Mtu mwenye roho ndani yake, ukamweke mkono wake, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia. Musa akafanya kama Bwana alivyomwamuru, akamtoa Yoshua akamweka mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote. Kisha akaweka mikono yake juu yake, akampa mausia kama Bwana alivyosema kwa mkono wa Musa. Jina la Bwana lisifiwe. Kazi ya Bwana mtu mmoja haiwezi. Geukia mwenzako mwambie, kazi ya Bwana mtu mmoja haiwezi. Mtu mmoja haiwezi. Na Mungu anatoa nafasi ili kazi hiyo ifanywe. Angalia Musa, Mungu amemtumia kutoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka wanaona sasa ng'ambo ya Yordani ni ile, Kanani ni ile. Lakini Mungu anamwambia wewe utawafikisha hapo, na wewe sasa wewe utapanda katika ile milima na utakufia huko. Imagine maneno kama hayo ndio Mungu aliongea na Musa. Na Musa alipoelezwa ya kwamba sasa utaondoka na uende, yeye mwenyewe ndiye alimwambia Mungu, Bwana, si vizuri mimi niende na hawa watu wabaki bila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ambayo tunaweka watu ni kwa sababu ya mambo ambayo yameandikwa hapo. Biblia imesema ya kwamba ili kuwe na mtu atakayewaongoza kwenda na atakayewaongoza kurudi. Alafu neno lingine limesemwa, wasiwe kama kondoo wasio na nani? Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu mwambie lazima tuwe na kiongozi. Lazima tuwe na nani? Otherwise tutakaa kama kondoo wasio na mchungaji. Na hiyo ndio sababu inafanya tuweke wachungaji, tuweke wazee, tuweke mashemazi, tuweke viongozi wengine ambao tunaweka katika idara tofauti tofauti, ili watu wasijiongoze. Kuwe kuna mtu ambaye atawaelekeza.